Nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa tukashiriki neno la Bwana mchana wa leo, maana Bwana ana lengo jema na ana kusudio jema kwa ajili ya watu wake na kwa ajili ya kundi lake. Maandiko inasema ya kwamba na Bwana akanena na wana wa Israeli, akawa na jambo ambalo liliokuwa limetokeza ama limeonekana katikati yao na watu wa mataifa, na watu wa mataifa wakadharau, wakawa wamedharau Mungu wa wana wa Israeli, wakawa wameanza kupuuza na kuona kama kuwa ni Mungu kama Mungu yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba ukisoma hapo nyuma, wana wa Israeli walikuwa wamepigwa na wakatawanyishwa, wakaenda katika mataifa mengine, na huko walikoenda wakaenda wakatesekea huko. Huko walikoenda wakaenda na wakahangaishiwa huko. Huko walikoenda wakajipata wanafinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipofinyiliwa wakawa wanamulilia Bwana na wakatamani Bwana akaweze kuwafikia, na ndiyo sababu maandiko inasema ya kwamba na Bwana akanena nao akawaambia, nitawarejesha na nitawasamehe na nitawatakaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma maandiko inasema na nitawaondoa katika miungu ya kigeni ama vinyago mlizotengeneza na mlizoziinamia katika mataifa mlioenda. Ninataka kushukuru Bwana, maana hakuamrishwa awapende, bali aliwapenda. Hakuhimizwa ama hakukuwa na kitu chema kilichofanya wakatendeka ama wakafanyika kuwa, lakini Kristo aliwapenda na akasema, na nitawanyunyizia maji ili niwatakaze, nitanyunyiza maji ili niwafanye upya. Maandiko inasema na akawaambia, nitawatengenezea mioyo mingine. Hapo ndipo ujumbe wangu leo unalala, ya kwamba Bwana ataenda kuwatengenezea mioyo mingine, maana walipoenda katika mataifa walienda wakakuwa na mioyo ya mawe, walienda wakapatana na watu waliyekuwa vichwa ngumu. Ningependa nikwambie leo, ukianza kushinda na mtu aliye ni kichwa ngumu, utakuwa kichwa ngumu. Ukianza kutembea na mtu aliye na moyo wa mawe, utapata moyo wa mawe. Ukianza kutembea na mtu aliye wa dhambi, utaanza kuwa mwenye dhambi, utaanza kusiasi njia za Bwana. Ukianza kutembea na watu waendao kwa waganga, utaanza kuenda kwa waganga, maana unaoshiriki nao, taifa unaoshiriki nao litakufanya ukaliinamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotoka katika uwepo wa Bwana, wakaenda katika njia zao, wakaenda katika mataifa yale, wakaenda katika nchi zingine, wakaenda wakafundisha jinsi ya kuabudu miungu mingine, wakaanza kuonyeshwa. Bwana asifiwe sana.
Wakaanza kuonyeshwa sanamu, wakaanza kuonyeshwa vile sanamu zinainamiwa, wakaanza kuonyeshwa vile watu wanaenda kwa waganga, wakaanza kuonyeshwa vile watu wanainua madhabahu ya miungu mingine. Wakaenda wakaonyeshwa, na kupitia kuonyeshwa huko mioyo yao ikaharibika na ikatoka kwa Bwana. Wapendwa, ningependa nikwambie ya kwamba moyo wako unaweza kuondolewa toka kwa Bwana kwa sababu ya ibada na vitu ambazo unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na mioyo safi mbeleni, lakini mioyo yao ikabadilishwa. Bwana asifiwe sana. Ikazoea vile walivyoenda, ikazoea vile walivyoabudu, ikazoea vile walivyofinyiliwa, ikayazoea mateso, wakazoea kuinama, wakazoea kupitia, na hivyo mioyo yao ikaondolewa katika uwepo wa Bwana. Hivyo nafsi zao zikaondolewa katika uwepo wa Bwana, hivyo matendo yao yakaondolewa katika uwepo wa Bwana, hivyo matendo yao yakaanza kuondolewa katika ushirika wa Bwana, hivyo matendo yao yakaondolewa katika utendakazi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatembea, na hivyo neno linasema ya kwamba Bwana akasema, na nitawatoa mioyo iliyo ya mawe na nitaweka mioyo ya nyama. Nitatoa roho zilizo ndani yenu na nitatoa roho wangu ndani yenu. Wapendwa, wakati tuko chini ya jua, maroho ni mengi yanayoweza kuingia watu. Maroho ni mengi yanayoweza kutawala mioyo ya watu. Maroho ni mengi yanayoweza kuongoza. Na hivyo inafikia wakati unapata, unasikia mtu anafikia mahali pa kukiri, pa kusema, hata mimi nasikianga ni kama niko na roho yangu, hata mimi nasikianga. Yaani anasikia, maana kuna kitu ambacho kinamtawala. Wakati tulipoingia katika kizazi cha Agano Jipya, maroho yaliachiliwa yakaanza kutawala, na hivyo yanaweza kuingia katika maisha yeyote. Unaweza kuwa huko mahali pale, lakini unatawaliwa na roho ya giza. Bwana asifiwe sana. Wakati moyo wako, maana baada ya kwenda katika utumwa, baada ya kwenda katika umateka wa giza, baada ya kwenda katika ibada za sanamu, baada ya kwenda katika shirika za giza, kuna mambo ambayo yalianza kuandamana nao. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua ni kweli, angalia, utakuta kama ni familia, kama kuna mzazi, kama mama ni wa chuki, utawapata watoto wako na chuki. Kama mama ni wa kiburi ama mzee ni wa kiburi, ile familia utapata watoto wanaingiwa na roho ya kiburi. Kama ni watu wa kinyongo, utapata watoto wanaingiwa na roho ya kinyongo. Maana kuna maroho yanayorithiwa toka kizazi moja kwenda kizazi kingine. Bwana asifiwe sana. Na hivyo pana kuwepo na kupokezana kijiti, pana kuwepo na kupokezana kwa maroho. Na ninataka nikwambie, nataka nikuhakikishie ya kwamba maroho hayo hupokezana. Kama maroho hayo ya unapata ni watu ambao ni wa kujisifia, utapata watoto wanakuja wa kujisifia, utapata waliotangulia walikuwa wanajisifia. Maana si wao ni roho, maana si wao, kuna pepo linakaa ndani yao. Walipandwa moyo wa kujisifia. Kama watu ni wachoyo, unapata moyo uliopandwa ni wa uchoyo. Na hata mtoto akizaliwa, unaona katoto ni kandogo hivi, lakini ukikaambia si unipe mandazi, unakuta akawezi kukupea, kanaweka hapa kwa kwapa. Si mtoto, jua ni roho inayotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mapenzi ya mtoto, ni roho aliyepokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata mambo yaliyoandamana naye yakali yanafuatana nawe. Kama Watu wa kwenu, kama baba yako na babu yako walikuwa ni watu wa makesi, unakuta roho ya makesi inakutafuta. Ukienda unakuta maroho ya makesi, yaani hata watu wanakugonga bure, watu wanaenda wanasababisha mambo yanatokea, maana si wewe, ni roho ya makesi. Yale ambayo yaliyowekwa mbeleni unapata yanaandamana nawe, unapata yanaandamana na kizazi chako. Kama watu walizaliwa wakakuta ni familia ya kutoolewa, unakuta watu hawaolewi, si kupenda kwao. Hata wakiolewa wanakaa, na hata kabla hawajakosewa na yeyote, wamechukua vilango vyao na wamerudi kwao. Si mapenzi yao, ni roho waliopokea, ni roho waliopokezwa. Bwana asifiwe sana. Kama ulipata kwenu ni watu wanaokataliwa, unapata hata uende wapi, hata ukienda kanisani unakuta kila mtu anataka kukataa. Anasema na huyu mtu vile namuona ni kama si mtu mzuri, na hujakosea mtu. Unaona hiyo kimbelembele yake ya kukimbia hapo mbele, huyu mtu sio mtu mzuri, si yeye, ni roho ya kukataliwa inamtafuta. Bwana asifiwe sana. Hivyo kukawa kuna yale maroho ambayo yanaandamana na watu, na hii ndiyo sababu unapata kama watu wenu waliandamana na maroho, kama nyanya yako alikuwa na roho ya pressure, utapata wajukuu wake wako na pressure. Kama nyanya yako ama babu yako alikuwa na sukari, unapata wazazi wako na wewe mnasumbuliwa na sukari, maana ni maroho yanayoandamana. Sasa nataka nikuonyeshe, ndio tukienda nikikwambia sasa tubomoe, usibomoe ukiogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama watu wenu walikuwa ni watu wa ibada za sanamu, ni watu wa kwenda kwa waganga, hata tukuombee na tukuwekelee mikono, lakini ukifika pale nje unasikia kuna kakitu kamebakia. Hapana, kuna kakitu, kuna mahali sijaguzwa, unataka kwenda, ni ibada ya sanamu inakutafuta. You are bound to idols. The generation was laid in the foundation of idols. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo Bwana alipotazama akaona wana wa Israeli walienda wakafundishwa na wakapandwa mioyo tofauti, wakapandwa njia tofauti, wakapewa mioyo, na sasa kwa sababu ya ugumu mioyo yao inakuwa migumu. Bwana asifiwe sana. Unapata sasa wanakuwa na mioyo ya mawe. Ukimuuliza anakwambia wewe sasa unaniambia nini? Hata sasa wewe unasema nini na umekuja saa hii? Hata wewe unaelewa kitu gani? Hata babu yangu alikuwa mlevi. Sasa wewe unaniambia pombe nini? Pombe ni kitu gani? Si hata babu alikuwa. Kwanza hata sio mimi. Hata niliitiwa wazee wakanipea ndio sasa nikae nikunywe vizuri. Sasa wewe unaniambia ati pombe ni mbaya aje? Si wewe, ni maroho yalikuwa yanapeanwa. Na ukipewa sasa ujue nawe ukuwe tayari kupea watoto wako, maana ni kitu cha kupeana. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linasema Bwana alipoangalia akaona wameondolewa, akaona wamewekwa katika misingi hiyo, akaamua sasa nitawatakasa, nitaondoa every impurity iliyowekwa katika maisha yenu, every impurity iliyowekwa katika njia zenu, every impurity iliyowekwa katika hatua zenu. I will cleanse you with water. Bwana asifiwe sana. Aliwaambia atawatakasa kwa maji safi, kwa sababu damu ya Yesu bado haikuwa imemwagika msalabani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Yesu bado hakuwa amesulubiwa. Akawaambia nitawatakasa. I will cleanse you today and I will make you to be my people. Tunisomee mstari wa 24. 24.
Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote, na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Maana nitawatoa katikati ya mataifa.
Today, siku ya leo, ningependa nitoe watu katika katikati ya mataifa, nipate kundi linaotaka kumtafuta Mungu na linaotaka kushusha nguvu za Bwana. Maana ukiwa katikati ya mataifa ni vigumu kushusha uwepo wa Bwana, maana miungu ya mataifa inaweza kuwa imechukua ushukani, inaweza kuwa tayari imekunajisi, imekuchafua. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema nitakutoa katikati ya mataifa, nitakutoa katikati ya nchi, nitakutoa katikati ya maeneo ulikoenda. Leo kuna mahali nataka uondoke. Nataka uondoke katika mataifa uliyeingia. Nataka uondoke katika maisha hayo ulioingia. Nataka uondoke katika tabia za familia uliyetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunataka turithi tabia na utenda kazi wa ufalme wa Mungu. Na hivyo hatutarithi tukiwa na tabia za vizazi tuliotoka na mataifa tuliotoka. Itabidi tuondoke leo katika mataifa. Bwana na atuondoe katika mataifa. Bwana na akuondoe katika njia. Bwana akuondoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Bwana na akuondoe katika mataifa, aondoe mawazo yako. Nataka Bwana na natamani Bwana akuondoe katika mataifa ya corruption, akuondoe katika mataifa ya tamaa. Najua Sunday niliwaambia mambo mengine ni kutushikilia, ni kushikiliwa tu tunashikiliwa, ni njia tunazoshikiliwa, ni hatua zinazoshikiliwa, ni mapito yanayoshikiliwa. Maana we are in a point to lose ourselves. Bwana asifiwe sana. Na hivyo kubandikwa na kupokea mioyo mipya inahitaji watu kutoka. Bwana asifiwe sana. Inahitaji watu kuondolewa katika vikao vya watu wao, inahitaji watu kuondolewa katika vikao vya tabia za watu wao. Lakini kwa sababu sasa tumeingiana na watu wetu, ndio sababu hata tukikwambia okoka na tusimamie Yesu na tukue taifa la mbingu, unakaa kaa unatuambia na unajua, ninataka kwenda kuona watu wetu, ninataka kwenda kushirikiana na watu wetu. It is not you, it is the spirit that is in you. Ni huko kunaitana, ni mataifa yanaitana. Na wakati mataifa yanapoitana, you cannot hold yourself, you cannot hold your life, you cannot hold your steps. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akamwambia Hezekia, enda uwaambie kuanzia majira haya nitawasafisha na kuwafanya upya. Bwana asifiwe sana. Na nitawaondolea mioyo ya mawe na nitawapea mioyo ya nyama. Wengi wetu tumejaa mioyo ya mawe, tuko wangumu, tuko ngumu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hebu uliza jirani, uko ngumu? Hebu muulize tu, kwani unamuogopa? Haleluya. Sio muulize. Hamtaki kuulizana sababu mawe ni ya ngumu. Bwana asifiwe sana. Yes, tukapandwa mioyo ya mataifa. Tulipandwa mioyo ya mataifa haji. Ukapata watu wakikutusi, wakikutusi, ukaanza kutusiana nao. Ukapata watu wanakudharau, wanakudharau, ukaanza kuwadharau. Ukapata watu wakikusengenya, wakikusengenya, ukaanza kuwasengenya. Ukapata watu wakikosoa watu wengine, yaani wanakukriticize masaa yote, nawe unaanza kuwa criticize. Wakakupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakakupanda kilichokuwa ndani yao, wakakupanda kilichokuwa katika maisha yao, na hivyo katika kule kupandwa watu wakapokea, watu ukawapokea, wakapokea walichokuwa nacho, badala ya kuwabadilisha na kuwaonyesha upendo wa Mungu.
Wewe ukawaonyesha hasira. Bwana asifiwe sana. Wacha hata mtu wa nje sahi, hata hawa tuko hapa kanisani, ukikosewa ukosewe na mtu, kesho utaamuka na umsalimie. Bwana asifiwe sana. Umekosana na mtu leo usiku, umekosana kabisa mpaka haleluya, umekosana. Kesho ukiamuka mara ya kwanza kutokea kwa mlango tap, ndio huyo, utamwambia habari ya asubuhi. Kila mtu atapita na dress yake, inaenda huko. Bwana asifiwe sana. Maana tumepandwa mioyo. Bwana asifiwe sana. Yes, hiyo ndio ukweli. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ukweli. Ati fulani ndiye alienda kusema. Ati ndiye alienda kusema ile nguo ya fulani ilipotea imepatikana kwako. Aya. Na unakuja haya fulani amesema. Hivyo ndio wananiitanga mwizi. Mimi ndio mwizi. Asubuhi asubuhi ukiamuka kwa mlango na yeye ndio huyu ametokea. Utamwambia habari ya kuamuka? Yeye alikuwa anasema ati unajua sasa tumefanywa kuwa na mioyo migumu na mataifa, si kweli? Unajua mataifa yanatufundishanga kisirisiri, hayatufundishi ati kuja tukufundishe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yanakufundisha kisirisiri. Sasa umeamka asubuhi. Sasa ndio mmekutana mtu wa kwanza. Haleluya. Watu wengine wakienda wakikutana na hali ikiwa ngumu, wametoka kwa nyumba waende wakutane na hali ikiwa ngumu, unaanza kusikia mtu akiulizwa, kwani leo uliamuka na mguu gani? Sasa anaanza kufikiria, kwani nilikanyanga mbele na mguu gani? Hata hakumbuki, sababu mambo ameamuka imeumana, akienda kila mahali kimeumana, akipiga kona kila mtu anamwinukia. Sasa anaanza kuuliza uliamuka na mguu gani? Sababu tumefundishwa na mataifa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wengine tulifundishwa tukitembea, unasikia mimi nikijikwaa mguu ya right kule ninaenda ninaonanga mazuri. Unaona nikijikwaa ya left nitateseka, afadhali nirudi. Unasema wacha nirudishe mkosi nyumbani, alafu nikaanza safari tena. Yaani ulikuwa umetembea kiwango fulani, umeenda umejikwaa, unasema wacha nirudishe mkosi nyumbani. Kwani nyumbani ndio kunahitaji mkosi? Ni miungu ni mataifa yaliyotufundisha. Bwana asifiwe sana. Ninajua hata wewe uko na tule tuhadithi twa kwako ulifundishwa na mataifa ya kwetu. Kama mimi nilifundishwa hiyo na mataifa ya kwetu, na wewe ulifundishwa na mataifa ya kwenu, kuna vile yalikufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba katika hatua na katika mapito, kile kinachotokea, tukafundishwa kukaa jinsi ya mataifa. Maandiko inasema ya kwamba nitawaumbia. Busoma mstari huo mahali pale 25 hapo, 24, 24, 25.
Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Soma 26.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Ninatamani nitaondoa moyo wa mawe uliye ndani yenu na nitawatia moyo wa nyama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tuko na mioyo ya mawe. Wengi wetu tumebeba mioyo migumu. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu ni rahisi kulipisha kizazi kwa kizazi. Ndiyo sababu ni rahisi kutekeleza mambo kwa njia isiyo sawa. Ndiyo sababu ni rahisi hata mahali watu wanapohitaji msamaha unakuta hauna nafasi ya kusamehe kwa sababu moyo wako ni mawe. Hata wakati watu wanapohitaji mapatano unakuta hauna nafasi ya mapatano kwa sababu moyo wako ni mawe. You have grown. Bwana asifiwe sana. Moyo umeshakuwa mawe. Maandiko inasema nitawapa moyo mpya na nitaruhusu, nitawapa roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo leo kuna maroho nataka yaondoke. Mimi sijui ni magani yako itaondoka, lakini wewe ndio utaamua. Bwana asifiwe sana. Lazima kwanza tutoe maroho yaliyotangulia yanayokaa ndani yetu. Tutaanza kwa kujitakasa, we purify. Because unless we become pure, then the Holy Spirit of God will not work in us. Tusipofanya kazi upya, tusipotembea katika njia mpya, tusipoenenda katika mwongozo mpya, tusipoenenda katika hali jipya, utapata itakuwa vigumu kwetu kuipokea baraka. Maana mioyo mingi ni ya mawe. Maana mioyo mingi imebadilika. Hakuna moyo wa nyama, hakuna mtu ako na huruma. Huruma iliondoka. Tusonge. Najifanyanga mjuaji, tusonge tuone nani ataumia. Si hapo ndio mnapitanga? Tusonge tuone ni nani ataumia. Mimi sipotezi kitu. Kuna kitu napoteza, shauri yako. Twende. Hapo ndipo tulipokalia. Na najua wengi wetu tumehangaikia mahali pale. Na kama moyo wako ni wa aina hiyo, unakuta kile kibarua ni kigumu kwako kwenda na Bwana. Unapata ile njia ni ngumu kwako kwenda na Bwana. Unapata yale mapito ni magumu kwako kwenda na Bwana. Maana moyo wako hauko kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kule kukasirika tu kidogo kunafanya maisha yanabomoka, kunafanya njia zinabomoka, kunafanya hatua zinabomoka, kunafanya ndoa inabomoka. Yaani ugumu kidogo tu, yaani ugumu wa mambo. Ukiambiwa si hii ilitendeka, unakuta moyo umeshakata kauli, I am going, I am going. Usiniambie ninaenda. Sasa si wewe, ni moyo mgumu. Bwana asifiwe sana. Let us reverse, I want us. Maana hilo jambo ndio Mungu alionizungumzia. Nipate watu wanataka mioyo mipya, wanaoweza kwenda angani kuchukua nguvu za Bwana walete. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wanaoweza kukwea na kupaa katika anga, maana utukufu wa Mungu umetanda juu ya anga, lakini watu wa kuutafuta ufalme na ule utukufu ushuke wamekosekana. Sasa kupatikane watu waliye na mioyo safi, kupatikane watu wanaotaka kumrudia Bwana, kupatikane watu wanaokubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua vitu vya kiungu ni hatari, maana kama haujajikubali, kama haujakubali ya kwamba iko hivyo, ni vigumu kwako na itakuwa vigumu sana kuipata. Kama haujakubali niko na moyo mgumu, hauwezi kuondolewa, lazima ujikubali kwanza. Bwana asifiwe sana. Kama haujakubali ya kwamba njia ninayopita ni nzito, njia ninayopita haifai, then utajipata katika hali ile hakuna kufanikiwa, maana bado haujakubali.
In other words, haujakubali kutubu. Kama haujakubali kutubu, kama haujakubali kunyenyekea, kama haujakubali kumtafuta Bwana, kama haujakubali kuzitafuta hatua za Bwana, itabaki kwako kuwa unabaki vile ulivyokuwa. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi umekuja kanisani na ukakuta ukaenda ukajipata uko vile ulikuwa? Si kwamba neno haikujangi, ni moyo ya mawe. Badala ya neno ianguke iingie, inakuta ni jiwe, na kwa sababu ni kwa jiwe, neno linarudi. Bwana asifiwe sana. Ama linapita. Na hivyo kama wapendwa, ninahisi Roho akinihimiza, ninahisi Roho akiniambia ya kwamba niwaite wale watu wanahisi wako na mioyo migumu. Kama uko na moyo mgumu, kuja tu, usijifiche na usifiche moyo wako. Yaani unakuta kwako kubadilisha kitu kwako, yani uko na moyo wa mawe, you have a stone heart. Kama uko pale, sijui ni nani, kuja tu. Kuna mwingine akuje, kujeni.